Bila shaka hata mimi ningependa kuishi nione mengi. Basi ikiwa leo ni Jumatatu, namkaribisha mwenzangu Idi Ligongo kwa habari za michezo. Idi, uwanja ni wako.
Shukran kabisa, na moja kwa moja tunaanzia katika New York Marathon ya hapo jana ambapo Mary Keitany wa Kenya ametoa taji lake la nne la New York Marathon kwa wanawake, huku mwanariadha kutoka Ethiopia Lelisa Desisa akiibuka mshindi wa mbio hizo kwa wanaume. Keitany alitawala mbio hizo kwa kushinda kwa zaidi ya dakika 3 akiandikisha muda wa saa 2 dakika 22 na sekunde 48, ikiwa ni upungufu wa sekunde 17 kwa rekodi ya mbio hizo iliyowekwa na mwanariadha kutoka nchini Kenya Margaret Okayo mwaka wa 2003. Hapo awali alitamba kushinda mbio hizi na kuongeza idadi ya ushindi ambapo alishinda katika miaka ya 2014, 2015 na 2016. Hapo mwaka jana alishika nafasi ya pili kwa upande wa wanariadha wanaume. Mwanariadha kutoka Ethiopia Lelisa Desisa alishinda mbio hizo. Huu ni ushindi wake wa kwanza kabisa wa New York Marathon. Maziko ya mmiliki wa klabu ya Leicester City yamefanyika leo nchini Thailand. Wachezaji wa timu hiyo walijumuika na waombolezaji katika mazishi ya mmiliki wa klabu hiyo aliyefariki dunia kwa ajali ya helikopta wiki moja iliyopita. Mazishi yalifanyika hapo jana katika mji mkuu wa Thailand, Bangkok, anakotokea bilionea huyo. Ajali hiyo iliyomuua mmiliki aliyekuwa na miaka 60 pia ilipoteza maisha ya wajumbe wa bodi ya timu. Timu hiyo ilielekea nchini Thailand mara tu baada ya kushinda mchezo wake dhidi ya timu ya Cardiff City ambapo alienziwa kabla ya mchezo kuanza. Mara baada ya maziko ya leo, timu ya Leicester City ilitarajiwa kurejea nchini Uingereza na kuendeleza basi yale ambayo yanaendelea katika ligi ya Uingereza. Mwanamasumbwi wa Marekani Floyd Mayweather Jr. atapambana katika mchezo wa kickboxing na mwanamasumbwi Tenshin Nasukawa wa Japan katika usiku wa mwaka mpya. Floyd ametia saini makubaliano ya pambano hilo na kampuni inayosimamia mchezo huo ya Rizin, ambapo pambano hilo litafanyika katika mji wa Saitama nchini Japan. Mwanamasumbwi huyo ambaye hajawahi kupigwa kwa sasa ana umri wa miaka 41 na ameshinda katika mapambano ya uzito tofauti tofauti. Hajawahi kupigana katika pambano linaloshirikisha mbinu mchanganyiko za kupigana.
自分の人生の中で最大の出来事だと思うんですけど、
Mpinzani wake Nasukawa ana umri wa miaka 20 na amewahi kupigana katika michezo ya MMA na kickboxing na ameshinda michezo yake yote minne.
まあ、それ が今、こういうふうに現実になったのがとても嬉しいです。
Floyd Mayweather, kaka, kila laheri, manake unajua wakati huo kutakuwa kuna ngumi, mateke,